Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Fath, na leo hii tunaanza aya ya 26. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihimul hamiyya, wakati walipofanya wale ambao wamekufuru katika mioyo yao gogi, hamiyatal jahiliya, gogi la kijinga. Faanzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, akateremsha Mwenyezi Mungu utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini. Wa alzamahum kalimata taqwa, na akawalazimisha tamko la taqwa, akawafungamanisha nalo neno la uchamungu. Wakanu ahaqa biha wa ahlaha, na walikuwa ni wenye haki zaidi na tamko hilo na ndio wenyewe. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, lau qatalakum alkuffaru, wangewapiga nyinyi makafiri, la wallau adbara, kama alivyozungumza. Na sehemu nyingine akasema, nyinyi lau si wale waumini ambao hamjawajua wanawake pamoja na wanaume, tungewaadhibu wale ambao wamekufuru katika wao, tena adhabu yenye kutia uchungu. Kwa hiyo wakati huo huo na kwa sababu hizo hizo, la adhabnahum, tungewaadhibu. Idh jaala, asema hii idh ni nini yo ni mutaalaku bi ile adhabina, tungewaadhibu kwa kuwa jaala alladhina, au pale walipojalia, jaala alladhina kafaru, wakati walipojalia wale ambao wamekufuru, fi qulubihim, katika nyoyo zao, alhamia, gogi. Gogi ni kama tuite kisoi, kisoi, sawa. Ile kusema haiwezekani bwana, itakuwaje, hawa tu hawa tu. Kwa baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka alikotoka na maswahaba wake, basi wale wakatengeneza hicho kitu. Nyinyi mshaondoka, mmefuata nini tena huku? Hamuingii hapa, hawaingii hapa, wataenda jisifu hawa kuondoka. Umeona, yani vitu vya namna kama hiyo ndio vilikuwa vimewapanda wale makafiri wa Kikuraishi kipindi kile. Alhamia ni al-anafa min shay'i, ni ile kutumia nguvu, kutumia kama vile kiburi fulani. Basi hilo ndio jambo ambalo liliwafanya wao wasikubali kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia na kufanya umra. Hamiyat aljahiliya ni badalu min alhamiya, wa hiya sadduhum an-nabiyya, nako ni kule kumzuia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, na maswahaba wake, anil masjidil haram, na msikiti mtukufu. Faanzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, akateremsha Mwenyezi Mungu utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini. Wao upande wao wakapata sakina. Kwa hiyo fasalahuhum ala an yaudu min qabili, hapo wakawafanyia suluhu Maanake wakapatana nao juu ya kurudi mwaka ujao. Walam yalhaquhum min alhamiyati ma lahika alkuffara, haikuwapata wao katika gogi lile lililowapata makafiri, hata yukatiluhum, mpaka wapigane nao. Maana yake ni kwamba lau hawa Waislamu nao wangepatwa na gogi, wangesema haiwezekani bana, msikiti ule ni wa Mungu, sio wa kwenu. Sisi pia tumetokea hapa hapa, wengi wetu ni Makuraishi pia, tumezaliwa hapa, tumekuwa hapa, tuna haki kwenye msikiti ule, na sisi tumekuja kwa ajili ya kuabudu, hatukuja kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo hamna sababu ya kutuzuia. Matokeo yake pangechafuka, eh? Lakini anasema Mwenyezi Mungu aliteremsha utulivu wake, kwa hiyo ikawa hawa waumini hawakupatwa na lile gogi, hawakupatwa na ile ii. Wa alzamahum ay almu'minina, akawafungamanisha nao waumini, maana kalimata taqwa, neno la ucha Mungu ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa udhifa ila taqwa liannaha sababuha, hilo neno la la ilaha illa Allah limeitwa neno la ucha Mungu kwa sababu ndiyo sababu yake. Ukisoma la ilaha illa Allah ukaiweka moyoni la ilaha illa Allah, ukaijua vizuri la ilaha illa Allah, basi wewe utakuwa mcha Mungu, kwa sababu utasema la ilaha, hakuna afaye kuabudiwa illa Allah, ila Mungu. La ilaha, hakuna aogopwaye illa Allah, ila Mungu. La ilaha, hakuna mwenye kuruzuku illa Allah, ila Mungu. La ilaha, hakuna mwenye kuondoa matatizo illa Allah, ila Mungu. Sasa wewe lazima utamuogopa huyo, kwa sababu kama ndio muondoshaji wa matatizo na wewe humuogopi likikupata, kama ndiye mwenye kuruzuku na umuogopi, utahitaji riziki utapata wapi? Kama ndiye mwenye kufanya hivi na wewe. Kwa hiyo ukiwa nalo tamko hili la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, moja kwa moja wewe unakuwa mcha Mungu tu. Ndio maana likaitwa kalima taqwa. Wakanu ahaqqa biha, na walikuwa ndio wenye kustahiki zaidi neno hili bilkalimati minal kufari, kuliko wale makafiri. Wa ahlaha ay kanu ahlaha, ni atfu tafsiri. Kwa hiyo walikuwa ndio wenyewe, ndio wenye tamko lao hilo. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Ay lam yazal muttasifan bidhalika wa min ma'lumihi ta'ala annahum ahluha, katika jumla ya maalumi yake anayoyajua Allah subhanahu wa ta'ala ni kujua kwamba hawa waumini ndio watu wa neno la la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hawa ukiwasemesha kwa la ilaha illa Allah wanakuelewa haraka, ukiwakataza kwa la ilaha illa Allah wanakatazika, na ukiwaamrisha kwa la ilaha illa Allah pia wanaamrishika. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya bilhaq, hakika amemsadikisha Mwenyezi Mungu mtume wake kumsadikishia ndoto kwa haki. La tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminin. Ndoto yenyewe ni hiyo. Ndoto aliyoyote alikuwa inasema mutaingia Masjid alharam akitaka Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa ni wenye kusalimika. Muhalliqina ruusakum wa muqassirin, hali ya kuwa ni wenye kunyoa vichwa vyenu na hali ya kuwa ni wenye kupunguza. La takhafun, hamtohofu chochote. Faalima ma lam ta'lamu, akajua yale ambayo nyinyi hamuyajui. Fajaala min duni dhalika fathan qariba, akajalia nyuma ya hilo ushindi uliokuwa karibu. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya, hakika amemsadikisha Mwenyezi Mungu mtume wake ndoto yake. Arruya bilhaqi, kwa haki. Raa Rasulullah, aliona mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fi naumi, katika usingizi, ama al-Hudaibia, ule mwaka ulioitwa mwaka wa Hudaibia, mwaka uliotokea tukio la Hudaibia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, amejiona anaingia Maka na maswahaba wake, wengine wamenyoa, wengine wamepunguza. Kabla hajatoka yeye kwenda kule Hudaibia, alianza kuota ile tukio annahu yadkhulu Makka huwa wa ashabuhu amin wa yahliquna, ama kwa tashdidi wa yuhalliquna. Haya, wayahlikuna ruusahum, wananyoa, wayukassiruna, na wanapunguza. Fa akhbara bidhalika ashabahu fafarihu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akawapa habari maswahaba wake kwa ndoto ile, nao wakafurahi, kwa sababu ni watu walikuwa wanaitamani hali kama hiyo. Wametoka Maka lakini bado wanapatamani. Kwa hiyo basi, kama si kwenda kuishi, lakini kupata uhuru tu wa kuingia japo na kufanya ibada na nini, wakawa wamefurahi sana Waislamu kwa tafsiri, kwa taarifa kama ile. Falamma kharaju ma'ahu wasaddahumul kuffaru bilhudaibia, zamani alipotoka au walipotoka maswahaba pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakenda wakawazuia makafiri Hudaibia, warajau, wakarudi, washaka alaihim dhalika, na likawa zito kweli jambo lao hilo. Ili jambo kwa wao likawa zito kweli kweli, yani ndio tarudi kweli, kwa nini bwana, imekuwaje? Waraba baadhi almunafiqina, na wakati ya shaka baadhi ya wanafiki. Wanafiki wengine pia wakawa wanaanza, bwana Muhammad bwana huyu ametupiga hapa, kama vile ambavyo watu wanatumia hizo lugha. Lakini Sayyidina Abubakar, Mwenyezi Mungu amuie radhi, kila ambavyo aliitwa As-Siddiq, basi kila penye tukio ambalo linaonekana ni zito, Abubakar yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa kutilia nguvu. Hapa pia akaja akasema ndoto imesema amejiona yeye ameingia Maka na maswahaba wake wamenyoa wamepunguza, lakini je, ndoto imesema ameingia Maka tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani? Kwa madamu ndoto haikuweka muda maalum kwamba ameota tarehe 20 mwezi wa 10 ameingia Maka, na kweli tarehe 20 mwezi wa 10 ameingia Maka akarudishwa, basi tutaona kweli huyu ni muongo. Lakini kama hakuna muda maalum uliowekwa, naamini tutaingia Maka. Kama mimi nitakuwepo sipo, lakini mtume ataingia Maka tena aminin mukassirina, kama ilivyoelezwa hapa. Sayyidina Abubakar hivi ndivyo alivyoishi mpaka alivyokufa. Alipoambiwa habari ya Isra kwamba huyu bwana asema atoka Masjid al-Aqsa, amekwenda mpaka Masjid al-Aqsa usiku huo, na pia akapanda akaenda mpaka mbinguni na karudi kaamka yuko hapo kwake. Waliuliza tu mara mbili mbili, amesema yeye basi ni kweli. Kama aliyesema ni Muhammadi na akasema hayo, basi mimi sina haja ya kusema mpaka aniambie mimi mwenyewe, mpaka nirudi nije nimsikilize nimdodose, ehe, imekuwaje, umeanzaje? Mimi nasema ni kweli. Basi alikuwa na kila sababu za yeye kuitwa hivyo. Kwa hiyo wale wa baadhi ya wanafiki wakitia shaka, lakini Sayyidina Bakari kashasadikisha hilo, na hapo ndiyo nazalat, likashuka aya hii. Wale walipokuwa wanarudi Hudaibia sasa, sawa ikashuka hii aya kwamba hilo jambo ni kweli na litatokea. Wa qawluhu bilhaqi mutaalliqun bisidqin au halin min arruya, ima ni kwa sababu ya ule ukweli kusadikisha, au ile sadaka sadaka bilhaqi, si ndio? Sadaka bilhaqi au bilhaqi, hali ya kuwa ni yenye kushikamana na haki. Wama baadaha, sawa, min arruya wama baadaha, ni hali ya ile ruya na yaliyo baada yake.
Akisema bilhaqi, ima ni mutaallaqu bisadaqa au ni hali ya ru'ya. Wama ba'dahu, na yaliyo baada yake, baada ya ru'ya, iwe ni tafsiruha, tafsiri ya hiyo ya huko kusadikishwa kwenyewe, ndiyo tafsiri yake. La tadkhulunna almasjid alharama insha Allah, mutaingia Masjid Haram akitaka Mwenyezi Mungu. Hii insha Allah hapa ni litabaruk, sio kwamba ni jambo la kwamba Mwenyezi Mungu ndo anayesema mutaingia kisha bado kuwe kuna insha Allah, bali ni tabarukan wa ta'liman lilibadi wa ish'aran bi anna ba'dahum la yadkhulu limauti au ghibatin au ghairi dhalika. Kuna maana mengi, lakini maana ya haraka ni tabaruk. Maana mengine ni kuwafunza ibada waja, sawa kwamba mja akiwa na jambo ambalo liko mbele yake basi aweke insha Allah, afanye istisna, asipitishe tu moja kwa moja. Lakini pia kuna kufahamisha kwamba baadhi yao hawatoingia kwa sababu kutoka huu mwaka wa Hudaibia mpaka hiyo siku ya fathi ya Maka pana matukio hapo, wengine watakufa, wengine siku hiyo itakuwa kuna kadha kadha kadha, hawatoingia Masjid Haram, wengine wataumwa, si ndio? Huoni hata ile ghanima ya Khaibara iliambiwa ni kwa ajili ya watu waliohudhuria vita ya Hudaibia, waliohudhuria sulhu ya Hudaibia, waliokwenda vitani na wasiokwenda vitani. Kwa hiyo kuliwekwa angalizo hilo, watakaohudhuria Khaibara na ambao hawatohudhuria Khaibara wote watahusika na ile ghanima ya Khaibara. Lakini waambiwa katika wao kuna ambao kweli hawakujaliwa, na alitajwa ni Jabir bin Abdullah kama sikosei, ikawa yeye hakwenda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuzigawa zile ghanima za Khaibara, na yeye kwa kuwa alikuwa anahusika akagaiwa naye fungu lake. Kwa insha Allah ina maana kama hizo, sio kama insha Allah zile za kwetu sisi la kwamba hatuna uaminifu wa jambo isipokuwa akitaka litakuwa, asipotaka halitokuwa. Aminina, hali ya kusalimika, muhalliqina, hali ya kunyoa nyinyi, ruusakum, vichwa vyenu, kwa maana nywele za vichwa vyenu, au jamii shughuriha, nywele zote. Wa mukassirina, na hali ya kupunguza baadha shughuriha, nywele baadhi ya nywele zake. Wa huma halani mukaddaratani, ndio maana tunasema hali ya kuwa ni wenye kunyoa vichwa vyenu na hali ya kuwa ni wenye kupunguza. La takhafuna abada, hamtaogopa chochote. Faalima, sawa Faalima ma lam taalamu, akajua yale msiyoyajua. Faalima fi sulhi, akajua katika ile suluhu yale ma lam taalamu, ambayo hamkuyajua nyinyi, minasalahi, miongoni mwa maslahi. Fajaala min duni zalika, akajalia nyuma ya hiyo, maana kabla ya hapo kabla dukhuli, maana kabla ya kuingia katika Maka, fathan qariba, ushindi ulio karibu, wa fathu Khaibara, watahaqqaqat ru'ya fil amil qabil, kisha ndoto nayo ikaja ikathibiti katika mwaka uliofuata. Wakaingia kweli Waislamu kwa maana ya Mtume na waumini katika mji ule wakiwa aminin, wenye kusalimika, wenye kuaminika. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo, mwenye kuingia kama anavyosema, man dakhalahu kana amina, anayeingia katika mji ule anakuwa ni mwenye kusalimika.
Kule hakuna kuibiana, hakuna yani hakuna kero kero ya namna yoyote, ni amani tu, ni amani tupu. Ukiangalia kwa haraka haraka utaona kuna askari, maana kuna mapolisi wengi. Polisi sio polisi tu, wale askari wako mpaka unatatizika kila sehemu, hapa na hapa, hapa na hapa. Lakini sio polisi wa kupiga, kwanza sio polisi wa kubeba silaha kama vile polisi wa nchi jirani hapo Kenya. Ukiwakuta barabarani utafikiri wasubiria majambazi. Ukiwakuta 10, wote 10 wana mabunduki wameyabeba mpaka walemelewa. Sasa kule askari wako wengi, lakini sio wa kubeba silaha. Msikitini mle, nje ya msikiti, barabarani humu, lakini kazi yao ni kukuongoza, tupita huku, usipite huku, pita huku. Ukienda polepole unaambiwa fanya haraka, nenda haraka. Shangaa shangaa, hamna kushangaa. Basi hiyo ndio kazi yao. Watu wengine hawaelewi, ni makabila mbalimbali, watu wanaenda makabila mbalimbali, lakini unawaona bado askari ni watu wenye busara kweli kweli. Huwezi kumwona askari amempiga mtu kofi. Lau watu waliokuwa kule kwenye ibada zile za hija, umra na mambo mengine, wangekuwa wako kama miji yetu hii na askari kama hao wetu, ungekuwa mtu umeenda hija umerudi huko huna shingo. Umeenda hija umeambiwa uko gerezani uko miezi mitatu, kwa sababu watu ni visoi, watu ni visoi. Kwa hiyo wale askari wa kule, kwanza Mwenyezi Mungu awape nguvu na awadumishe. Wallahi, bora uajiriwe kazi yoyote kuliko ile kazi. Kuna watu hawasikii, njia ishazibwa, mtu anataka aruke. Leo kuambiwa kwamba watu wamekwenda kwenye hija, wamekwenda kwenye ibada, wamekwenda kule, unaona ni watu, lakini kuna wengine kama hawajui wameenda sehemu gani. Kumewekwa kama ni mageti, yeye mtu ataka aruke geti vile vile kama yuko kwao. Sasa wale wanakuwa na kazi ya kusema tu, kurudisha, rudi huku. Haya, maskini saa nyingine wala lugha yako haielewi na wewe lugha yake huielewi. Kwa hiyo anasema mpaka anatamani akauke koo. Mmoja tumemkuta sehemu ndo akaimika sukuma watu mpaka kachoka, akasimama hivi. Mzee wangu mmoja anamwambia, zama zama, wallahi zama wa ziada. Amechoka polisi, anasema zama wa ziada. Maana yake sio zama tu unavyodhania wewe. Hii ni zama, ni zama na nusu kama tunavyoambiana. Yule mzee wangu mpaka leo kukutana naye tu akumbuka hicho kisa, asema zama wa ziada. Kwa hiyo wanachoka, lakini wako katika usuli huu kwamba amini. Kwa hiyo ni kweli watu wakiwa katika ule mji wanakuwa ni wenye kusalimika, hakuna shari ya namna yoyote. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempeleka mtume wake kwa uongofu wa dini lhaqi, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, ili aipe nguvu juu ya dini zote. Wa kafaa billahi shahida, tosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kushuhudia. Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kuwa anayaona mambo yote ya duniani yanayofanyika, na anatosha pia vile vile kuja kututhibitishia wewe ulifanya hiki, wewe ukafanya hiki. Kwa hiyo kama wewe ulitegemea uonekane na fulani ndio hiyo umefanya kweli, usionekane na fulani ndio uwe ukufanya, Mwenyezi Mungu ni shahidi tosha. Lakini sasa bado kuna na viumbe chungu nzima ambao wako. Hii ni kupelekee wewe kuogopa sana, kuone yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake anatosha, lakini bado na kuna wengine ambao kazi zao ni hizo, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kuna walioandika yale yote uliokuwa ukiyafanya. Alyawma nahtimu ala afwahihim, kama hayakuandikwa, kuna wewe mwenyewe na viungo vyako.
Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu, ay dina lhaqi, ili aitie nguvu hiyo dini ya haki, ala dini kullihi, juu ya dini zote, ala jamii baqi ladyani, juu ya dini zote zilizosalia. Wakafaa billahi shahida annaka mursalun, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni mwenye kushuhudia kwamba wewe ni mwenye kupelekwa. Pia yatosha ushahidi huo. Bima dhukira kama qala Allahu taala, ili tuone kwamba Mungu pekee anatosha kuwa ni shahidi kama alivyosema Muhammadur Rasulullah. Wataka tena ushahidi upi mwingine? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina maahu, na walio pamoja naye, ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum, ni wenye nguvu juu ya makafiri na ni wenye kuhurumiana kati yao. Tarahum rukkaan sujada, utawaona ni wenye kurukui wenye kusujudi, maanake wanasimamisha ibada ya swala. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadla za Mwenyezi Mungu na radhi. Simahum fi wujuhihim, alama zao zipo katika nyuso zao. Min athari sujudi, kutokana na athari ya kusujudi. Dhalika mathaluhum fi taurati, hiyo ndiyo sifa yao katika Taurati wametajwa maana. Wa mathaluhum fil injil, na ndiyo sifa yao pia katika Injili wametajwa hivyo pia. Kazar'in, ni kama mmea, akharaja shat'ahu, uliotoa chipukizi lake, faazara, ukalipa nguvu lile chipukizi, fastaghaladha, nalo likanenepa vizuri, fastawa ala suqih, likasimama likalingana sawa juu ya muundi wake, juu ya mti wake. Yujibu zuraa, linawafurahisha wakulima, liyaghidha bihimul kuffar, ili iwachukize makafiri. Waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale walioamini na wakatenda matendo mema katika wao, amewaahidi msamaha na malipo makubwa. Muhammadun ni mubtadaun, Rasulullahi ni habari yake. Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na walio pamoja naye ambao ni ashabuhu minal mu'minina, wale maswahaba wake miongoni mwa waumini. Mubtadaun, sawa, ya khabaruhu ashiddau, ni wenye nguvu. Wale walio pamoja naye ni wenye nguvu. Mubtada na habari yake tena hiyo, maanake ghiladhu ni wenye nguvu. Alal kuffari, juu ya makafiri, la yarhamunahum, hawahurumii. Wakikutana na makafiri basi wanaweza kukata vichwa vyao, wanaweza kufanya jambo lolote. Wakati mapambano Waislamu wamekutana na makafiri, basi Waislamu hawana sababu ya wao kuwa wanyonge, kuwa na huruma nao, sawa. Lakini ni nasema ni nini? Ni habari thani, ay mutaatifu ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana kati yao, mutaatifuna mutawaduna, wenye kupendana, kalwalidi ma'al walad, kama mzazi pamoja na mtoto wanapendana. Na ndivyo tunavyotakiwa Waislamu waumini, tupendane wenyewe kwa wenyewe. Ikatokea kama kuna chuki, basi bora chuki iwe ya mtu mwingine, lakini sisi wenyewe tuwe na tunapendana tena mapenzi ya kweli.
Tarahum rukaan sujadan, utawaona ni wenye kurukui wenye kusujudi. Mihalani ay tarahum rukaan, sawa eh? Utawaona hali ya kuwa ni wenye kurukui na utawaona ni hali ya kuwa ni wenye kusujudi. Yabtaghuna mustanafun, yatlubuna maanake wanatafuta fadhila min Allahi, ni riziki, na fadhila pia ina maana ya ubora kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waridwana na radhi. Simahum alamatuhum, alama zao ni mubtada hiyo fi wujuhihim, ndio habari yake, alama zao ziko katika nyuso zao. Wa huwa nurun wa bayadun yurafuna biha, yurafuna bi, nayo ni nuru na weupe ambao hujulikanwa kwayo. Fil akhira, akhira, annahum sajadu fi dunya, kwamba wao walisujudi. Haina maana kwamba uwe na hii kitone cheusi cha katikati ya uso kama ambavyo wengi wetu tunadhania hivyo. Ikiambiwa simahum fi wujuhihim, ni uso mzima utakuwa na ishara ya kwamba huyo alikuwa muumini. Sawa eh? Ndio maana wanasema kwamba itakuwa katika hiyo ni qila inna mawadhi'a sujudihim yawma alqiyamati turaka alqamari lailatal badri, mwahala mwa kusujudi mwao siku ya Kiyama mutaonwa ni kama mwezi siku ya mwezi 14 lailatal badri, usiku wa jana kuamkia leo mwezi unakuwa unawaka sana. Basi ndivyo ambavyo nyuso za wale Waislamu waumini waliotenda matendo mema wakaswali sana, nyuso zao zitaonekana hivyo. Wakila, na wengine wanasema huwa sufuratul wajhi min sahari laili, ni ile umanjano wa nyuso kutokana na kule kukesha usiku. Mtu anapokesha usiku, na hususan kwa wale watu wenye rangi nyeupe, wenye ngozi nyeupe, maana wewe na mimi kama tutakuwa njano uso tutakimbiza dunia. Haya, mtu aje kute uso umekuwa njano, utakuwa umepaka nini? Wale ambao wana rangi nyeupe, Waarabu, sijui wazungu, ule uso unaenda kama unakuwa kama njano njano fulani hivi. Mtu anapokuwa na hasira, anapokuwa na uchovu, anapokuwa na huzuni, anapokuwa na sawa eh? Sasa kama hivyo, kwa sababu usiku amekesha, ana usingizi mwingi na uchovu, pia uso wake unabadilika. Kwa yasemekana nyuso zao zitaonekana kwamba huyu kutokana na kule kukesha usiku ndio maana uso wake umekuwa hivi. Wakila, na pamesemwa alkhushuu ni ile khushui wa watu wanaoswali, hata kaannahum marda wama hum bimarda, watafikia mahala wana nyuso ambazo zinaonekana zina khushui mpaka wanaonekana kama wanaumwa, wala hawaumwi maskini. Sawa eh? Kama wanaumwa lakini wala hawaumwi. Na wako watu wanaishi hivyo, ndio maisha yao. Miongoni mwa hao Nabii Daud alayhi salam, wakati wa uhai wake ilikuwa watu wakitunga safari kwenda kumsalimia kabisa. Yaani unamuona yule mtu hayuko sawa, anatetemeka kabisa. Vipi, una nini? Ma maradhuka? Asema khaufullah, ni hofu ya Mwenyezi Mungu tu ndiyo imemfanya hivyo, anakuwa kama mgonjwa sasa kwenda kuamkiwa. Basi nasi hebu tujitahidi, sio muda wote unaonekana una furaha kama ushaonyeshwa ghorofa yako kule peponi. Maana kuna mtu mwingine huzuni haijui nini hapa duniani. Saa yoyote yeye ni mtu ana furaha na furaha na furaha na furaha na furaha, usiku furaha, mchana furaha, na kuswali aswali, kufunga afungi, hana kheri yoyote. Lakini sasa huyu ni kama moyo wake umekufa ganzi, ni kama moyo wake uko tayari na lolote. Wewe unayeswali pia usikae basi ukajisahau moja kwa moja, kwa sababu hujui nini litatokea, hujui hatima yako. Wanasema min athari sujudi mutaalliqun bima taallaka bihi alkhabaru ay kainatun wa uriba halan min dhamirihi almuntakil, sawa ila alkhabari, kutokana na ile nini dhamiri yake inayogura kutoka kwenda kwenye habari. Dhalika ayil wasfu almadhkuri, sifa hiyo ambayo imetajwa. Dhalika ayil wasfu almadhkuru, huo sifa hiyo iliyotajwa kwamba sifa zao au alama zao ziko katika uso wao. Mathaluhum, ndio sifa yao hiyo, sifatuhum fi Taurati, iliyotajwa katika Taurati. Wa mathaluhum, na ndio sifa yao fil Injili, iliyotajwa katika Injili.
Kazar'in, ni kama mmea akharaja shat'a, uliotoa chipukizi lake, bisukuni tai wa fathiha farakhahu, unaweza kusema shata'ahu au shat'ahu, sawa eh? Faazarahu, kisha ule mmea ukalitia nguvu lile chipukizi lake, bilmaddi walqasri, faazarahu faazarahu qawahu wa aanahu, maana yake ule mmea ukalisaidia lile, ukatia nguvu lile chipukizi lake na ukalisaidia. Kama itakuwa ni mmea uliokatwa kisha ukachipua, ama kama ni mmea staili kama ya tunavyoona mgomba, unatoa kijitoto chake pale, kisha kile kijitoto unakiona kinakuwa mpaka ukifanya hivi unakuja kuukuta ni mgomba nao mkubwa kabisa. Ah, mashallah, mkuu, shina langu hili lina migomba minne sasa hivi, lakini kilitoka ikawa ni kijidude tu kimetoka hapa pembeni eh. Faazarahu fastawa fastawa ala suqi, maana yake fastawa qawa wastaqama, qawia wastaqama, akawa umepata nguvu na umelingana sawa, ala suqi, juu ya mti wake, usulihi jamu saq, kwa umefananishwa ule mti wa mmea wa namna yoyote, mti wake ambao ndio unasimamia, tukitoa matawi tukitoa mizizi, ule mti wenyewe ndio umefananishwa na muundi wa mguu ambao mwanadamu naye anasimama kupitia saq. Yujibu zuraa, unawafurahisha wakulima, wakulima ambao ndio wamelima mmea huo ukawa umefikia katika hatua hiyo, ai zuraahu lihusnihi, basi unamfurahisha. Ni mithlu sahaba, ndio mfano wa masahaba radhiallahu anhum bidhalika, au muthila sahabatu radhiyallahu anhum bidhalika, wamefananizwa masahaba Mwenyezi Mungu awe radhi kwa hilo au kwa mfano huo, liannahum badau fi qilla wa dhufi, masahaba nao walianza katika uchache na unyonge. Ameanza Abubakari, mara kuja Uthmani, sijui na kina nani, wadogo, watu watano, watu sita, sawa, ni wadogo tena wachache tena wanyonge, mpaka kuswali wanaambiwa swalini majumbani mwenu, hakuna ruhusa ya kuswali nje. Lakini fakathuru, wakawa wengi, wakawu, na wakapata nguvu, ala ahsani rujui, kwa njia nzuri kabisa eh. Sasa umepigiwa mfano huo, liyaghidha bihimul kuffar, ili awatie chuki, awatie hasira kwao makafiri. Mutaalliqun bimahdhufin dalla alayhi ma qablahu, ay shabahu shubihu bidhalika, wamefananishwa na mfano huo ili waweze kupata hasira makafiri. Waada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum min as-sahabati wa min libayani, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale ambao wameamini katika wao akawatendea matendo mema na wakatenda matendo mema eh. Kwa ile mini ya bayani jinsi kwamba nao sawa ndio wao, la litabiidhi, si ya tabiidhi, liannahum kulluhum bisifati lmadhkuri, kwa sababu wale Waislamu waumini wote wako katika sifa hiyo moja tu iliyotajwa. Kwa hakuna kwamba minhum, katika wao waliofanya ndio wameandaliwa, ambao wengine hakuna, ambao wote walikuwa wako katika namna moja. Amewaandalia maghfiratan wa ajran adhima aljanna, wahuma, na hayo mawili yaliyoandaliwa hao nayo ni maghfira na nini na ajran adhim, msamaha na malipo makubwa. Wahuma, nayo liman ba'dahum aidha fi ayati, sawa ni ya wale ambao wako baada yao vile vile, sawa. Maana yake sio wale ambao walikwenda tu, hata ambao hawakwenda, hata sisi huku kama tutaamini na tutatenda matendo mema, basi Mwenyezi Mungu ametuandalia msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa ambayo ni pepo. Wallahu wa rasuluhu a'lam.